Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Sijui na sisi tutatoa wapi watu wa kutuweka kwenye mabango, because kama mimi I really need kukaa kwenye bango bana. Unakumbuka Harmonize ndo alianza hizi mambo za "I'm sorry, I'm sorry" kwenye mabango. Kipita kwenye yale mabango yameandikwa Ashton kwa chini, unayajua eh? City billboards utakuwa unazijua. Hata hii show ya juzi imewekwa sana kwenye mabango, ambapo Harmonize ndo alianza kumweka KAJALA, picha yake na KAJALA, and then akaandika, sijui hata wanalipiaga shilingi ngapi, but we really need to do that. Akaandika "I'm sorry, take me back." Sa DJ Ally B sijui amemfanya nini mkewe, I don't know, na sijui waliudhiana kwenye gari. KB, si hapa nimekwambia nilimwona mke wa Ally B kwenye show, lakini hakuwa na Ally B, alipita peke yake hivi, alafu Ally B nikaja kumwona baadaye amepita peke yake. So I don't know kama ilianzia Jumamosi kwenye ile show tena before hata Ally B perform au mimi ndo nime exaggerate, nime connect dots in wrong way, lakini ni kama kuna shida kati ya Ally B na mke wake, na Ally B yeye ameiposti hii kupitia ukurasa wake. Okay, sio yeye ndo ameiposti, ila kuna mtu amekutana na hilo bango akalipiga picha and then akamtag DJ Ally B. Nataka nikuelezee kidogo hapa kwa sababu tuna mengi ya kuelezeana, si ndio? Eh? Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry always got you covered kwenye haya mambo ya entertainment. You know me, I got you covered. So tuko hapa na niko na Summer Luxury Bus ambapo inafanya safari zake kutoka Dar kwenda Mwanza, lakini pia kutoka Mwanza kwenda kuja Dar. Na watu wa Mwanza wakina Ngosha na makabila yote yaliyopo kule wanapenda kuita hii ni ndege ya ardhini, yani huduma wanazopata kule ndani. Unapata choo, kama unataka kwenda haja ndogo basi unaweza kumaliza humo humo kwenye basi, lakini pia unapata kitu kimoja kinaitwa wifi. You know this world sasa hivi mambo ya ulimwenguni unayajua kwenye mitandao sana. So kama unataka kuwa mtandaoni, it means you need to be available online every minute. So wao wana wifi kwa ajili ya kukupa wewe urahisi wa kuwa mtandaoni muda wote, lakini pia wana CCTV camera. Kama wewe una wasiwasi labda pengine nimekaa hapa mizigo yangu iko kwa nyuma kule, I don't know what happened there, lakini siioni, lakini bro, relax, they got you covered kwa sababu wana CCTV cameras ambazo zinamulika muda wote, ziko active. So chochote ambacho kinaendelea, makondakta wanakuwa wanajua, wanaelewa kwamba sasa hivi abiria wako salama, sasa hivi abiria wanapiga story. Sasa so yeah, it's safe kutumia usafiri wao. Na mikoa mingine just wait and see, kwa sababu Summer Luxury Bus wanakuja huko tena kwa ukubwa. So wacheki Instagram sasa hivi. Ukienda tu kwenye posti yetu yoyote Instagram, ukishuka pale chini utakuta tumewatagi pale chini sponsored by, utawakuta pale. Nenda kwenye ukurasa wao, kaangalie huduma zao, kaangalie mabasi yao, utakuja kunishukuru baadaye. Lakini pia tuko na ndugu zetu wanaitwa Webline Computers. Tuko nao hapa kuhakikisha kila mtu anapata hizi taarifa kwa usalama kabisa. Lakini pia tuko na Mtashi Motors. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki hapo hapo ili upate stori zote kwa ukubwa zaidi. Lakini pia endelea kutufuatilia kwa sababu tuna vingi ambavyo tunataka kukujuza. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Ally B. Actually hii posti ni ya mshikaji mmoja anaitwa Jesse Grams, ambapo yeye alipost kwenye Insta story yake bango la DJ Ally B limeandikwa. Sasa DJ Ally B anaomba msamaha, amejiweka yeye. I don't know what happened, lakini ameweka picha yake and then akaandika "Mama Simba, I am sorry." Ile sorry na kalove pale. So huyu jamaa anasema DJ Ally B Athumani tupe notes mkuu, alafu akacheka. So DJ Ally B alirepost hii hakuandika chochote. I don't know what happened, lakini mimi nimekwambia kile ambacho nilikiona kwenye show ya Jumamosi. DJ Ally B aliingia kivyake na mkewe aliingia kivyake. Sasa sijui kuna shida gani kwao DJ Ally B alikula kipensi, sijui ni kipensi, lakini alikula red. Alafu mkewe alikula sketi nyeupe hivi na boots fulani hivi kama high heels, alafu na ka shati fulani ka brown fulani hivi, ka shati kamembana hivi, alipendeza sana, ila kila mtu aliingia kivyake. So sijui shida ilianzia Jumamosi au kuna shida nyingine, lakini pia sijui shida ni nini. Chochote ulicho nacho, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now.